Moja kati ya jambo ambalo tuliweke kwamba kwa sababu DAWASA wameshafika kwenye eneo hili, wala wananchi wasipate shida. Mwenyekiti pamoja na wengine wanaohusika watuonyeshe hayo maeneo, kwa sababu sisi hatuwezi tusijue maeneo yote. Watuonyeshe, sisi wataalamu wetu wapo, tutasurvey hayo maeneo, tutawekea huduma ya maji. Jambo la pili ambalo ningeomba kuwasisitiza wananchi, hatusipendelee sana maji ya kwenda kuweka kwenye vizimba, kwa sababu lengo la serikali ya awamu ya tano ni kumtua mama ndoo ya maji kichwani. Pata maji nyumbani kwako, usihangaike kwenda kufuata maji mbali, kuwa na maji nyumbani kwako. Kwa hiyo tunawaomba sana na mwenyekiti pamoja na wale wengine wanaohusika, tuhamasishe wananchi waje. Swala la gharama na nini tutajadili pia, kwa sababu niko kwenye kipindi cha mradi, tunaweza kuona jinsi ya kulikava, lakini kila mwananchi awe na maji nyumbani. Yaani swala la maji lisiwe la kwenda kufuata hatua yoyote mbali, kwa sababu anayeuza maji anaweza akawa na dharura, akaumwa, akaugua, hayupo, ni binadamu naye, kwenda ikawa ni tatizo. Lakini tunachokuomba kila mwananchi awe na maji nyumbani. Ndio maana ya sisi kufika na kuongeza na kupanua uwezo wa mradi, kwa kila mwananchi aweze kuwa na huduma ya maji nyumbani. Na tunapenda sana kufanya swala la vizimba pia nalo tunapenda sana kuliweka, unless kama kuna sehemu ambayo kuna mtu hana uwezo sana kufanya au tunaweza kufanyaje, tuone jinsi ya kuweza kuwapa huduma ya maji. Lakini ombi letu kubwa wenye viti na wale wengine wa mtaa huu, kila mwananchi apate maji nyumbani kwake, ili asiwepo mtu mwingine anakuuzia wewe maji, kwa sababu naye anapoteza muda wake, muda wa kwenda kutafuta kipato, anakuuzia wewe maji. Sisi hatutaki hilo. Serikali imetuagiza ni lazima kila mwananchi awe na maji nyumbani. Ndio maana halisi ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani, kwa kila mwananchi aweze kufika. Kwa hiyo tunachoomba sana serikali ya mtaa kushirikiana na wataalamu wetu ambao wako hapa maeneo muda wote, leteni taarifa za maeneo yenye kuhitaji maji, sisi tutasambaza ule miundombinu, wananchi watapata huduma ya maji muda wote, tunaweza kuwepo. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatutaendelesha na kamati, tutaendesha DAWASA. Mwananchi asipate huduma kwa mtu wa katikati, mwananchi apate huduma moja kwa moja kutoka serikalini. Kwa hiyo sisi tutaweka ofisi yetu fupi hapa ndogo, kwa wananchi watapata huduma kutokea hapa. Kwa hiyo swala la kamati nani, tuko kwenye muda wa mwisho kuhakikisha na wenyewe tunaliondoa, kwa sababu hii kamati pia nayo ina watu ambao wanategemea kufanya kazi zao kwa ajili ya kuingizia kipato. Sasa hilo tunataka tuliondoe, wabaki DAWASA kama DAWASA, na sisi wenyewe tuweze kuondoa, mwananchi apate huduma kutoka serikalini moja kwa moja kwa bei elekezi ya shilingi 1663 kwa uniti moja ya maji. Tunaposema uniti moja ya maji ni sawasawa na lita 1000 za maji. Kwa hiyo ndoo 50 za maji sawasawa na shilingi 35 kwa ndoo ya maji. Kwa hiyo ndio ambacho tunakitaka tukifanya na wananchi wote waweze kupata huduma ya maji.
Wananchi wanafurahi, na ukiangalia wananchi hawa hawajapata maji muda mrefu mpaka alipokuja Dr. John Pombe Magufuli ndio anapata maji. Tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Na mambo kama sisi kama viongozi lazima tuyaseme, sababu ni vitu ambavyo vinaonekana. Serikali ni ya vitendo kuliko maneno. Kwa mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, nampongeza pia mkurugenzi mkuu wa DAWASA Engineer Luhemeja, mfikishe salamu kwamba kazi inakwenda vizuri, na mimi nafurahi kwa wilaya yetu ya Temeke kwa changamoto ndogo ndogo ambazo wananchi wamezisema ambazo inabidi tuzitatue. Kwa mfano umeme uko vizuri, wamesema hawajawahi kupata matatizo, lakini tuna matenki ambayo baada ya masaa 4 umeme ukikaa baada ya masaa 4 bahati mbaya haupo, watakosa maji. Tuangalie pia namna bora ya kutumia sola, inawezekana. Mimi nimetoka vijijini kule, kuna maeneo tumetumia sola, vijiji vya ndani kabisa kule nilipokuwa kule Handeni tutumia sola. Sasa tuangalie pia kwenye miradi mingine ambayo inakuja ya maeneo kama haya, tuweke zile panel za sola ili hata bahati mbaya umeme unapokatika katika matengenezo mbalimbali, basi wananchi wetu waendelee kupata maji kama kawaida, ili mama wa Temeke mwenye shughuli zake, maana ndio wenye shughuli yao, asianze kuwaza tena maji katika, sijui itakuwaje. Na Mheshimiwa Waziri anasema kwamba na ndoa zinaimarika, si ndio ndugu zangu? Tulinde ndoa zetu za wanatemeke. Kwa hiyo tuende kuhakikisha kwamba maji yanafanya nini, yanakuwepo. Sasa huu ni mtaa mmoja tu, angalia mradi huu umegharimu karibia milioni 70 na kitu. Hilo ni jambo jema sana kwa serikali yetu. Kingine, viongozi wa mtaa tufate vikao maalum vya mtaa ili kupunguza changamoto ndogo ndogo. Kuna wakati mwingine tunachagua maeneo ya kuweka haya matenki yetu makubwa na visima hivi kwa mtu, kuna kwa mikataba ambayo imekaa sawa sawa. Baadaye hii mali ya serikali anaanza kuleta mushkeli ili aweze kunufaika na mradi wakati kwa ni mradi wa wananchi. Sasa nataka kwenye vikao vyetu vile vya mkutano mkuu wa mtaa mkae kwa maeneo ambayo mtataka kuongeza vile DP au virula sehemu za kina mama kuchukua maji, mkae wenye viti, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkae mkubaliane, watakuja wataalamu hapa, isipite siku tatu. Meneja wa DAWASA, isipite siku tatu, waje hapa tukubaliane Mkae kikao, muitishe kwanza, mpite nyinyi wataalamu na viongozi, zungukeni meone maeneo hayo, baadaye mkae mkutano mkuu wa mtaa kwamba tumekubaliana ni hapa, maandishi yaweze kuwepo, nakala ziwende DAWASA, ije kwa mkurugenzi manispaa na ije kwa mkuu wa wilaya ya Temeke, ili ikitokea chochote kile tunaweza kwenda ku retrieve document tukasema makubaliano yalikuwa ni haya. Maana sasa hivi sasa kutokana na miradi hii kukaa muda mrefu sana ikawa inaharibika, wakati inasimamiwa na sisi wenyewe wananchi. Kama mradi kutoka 2000 na ngapi na 12, sio haufanyi kazi mpaka 2010 na ngapi, mpaka 2020 ilivyokuja DAWASA kuchukua, leo mnapata maji. Wito wangu ni kwamba baada ya maeneo ambayo mtakuwa mmeyachagua ya kuweka DP hizo, hayo maeneo yanakuwa rasmi ni maeneo ya serikali, yanakuwa ni maeneo ya umma ya wananchi wenyewe wa mtaa wa Rufu, na yatasimamiwa maeneo hayo. Mkurugenzi wa manispaa yupo na DAWASA wenyewe yawe maeneo yao, ili maji yaendelee kwenda kwa wananchi wetu wa Temeke. Nataka ndani ya siku 7 nianze kuambiwa virura vimeanza kujengwa vingine vya vitatu.